Asahaba ridwanullahi alaihim walikuwa hawafungi wao peke yao, bali walikuwa wakiamrisha watoto kufunga kama ilivyokuja katika athar ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu. Masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa wakifungisha watoto wao ibada ya somo ipatikane katika maisha yao, kiasi cha kuwa asema Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu, mmoja wao mtoto wao anapokuja na kulia kwamba ana njaa, yataka kula, wanampatia toys achezee ili yule mtoto asahau njaa yake. Ghafla mtoto anaona magharibi imefika na ameweza kufunga. Kadhalika lazima umfundishe kufunga, hata kama utamwamsha suhur, ikifika dhuhuri afunge half day, then the next half afunge wakati uliosalia. Na anaendelea hivi, anafunga siku nusu, na siku ambayo hana madrasa hana shule unampush, na akitaka kula wafanya kama vile masahaba walivyofanya, unampatia kitu achezee, kitu ambapo itakalomshughulisha, ili mara mtoto anaona magharibi imefika, na siku hiyo mtoto anahisi ya kwamba amefunga.